Wa West TV.
Habari mtazamaji wa West TV, tunakusogezea Wa West TV uweze kuangalia michezo, burudani, matukio yanayojiri ndani ya soka. Nipo na shabiki kindakindaki, yeye anajiita Hija Temo kutokea tawi la Gerezani Kariakoo. Ana mengi ya kuzungumza kutokana na timbwili la tano, timbwili la kocha Robertinho kama tunavyomuona, kibarua kimeota nyasi. Habari Hija?
Safi ndugu yangu, mambo vipi?
Niko poa. How are things?
Fine. Tuko poa sana.
Unamzungua tumeona tetesi ilianza kuwa tetesi, sasa hivi tunaona ni ameweza kufukuzwa kocha Robertinho. Unazungumziaje?
Sisi tulijua kwamba Robertinho hawezi kula Christmas Dar es Salaam. Atakuwa Christmas atakuwa ameshafika Sao Paulo kule. Umeona bwana, aende akale Christmas kule, kwa sababu sisi tulijua nini tunaenda kukifanya na tuliwaambia mtego, na kweli mtego ameingia. Na lakini sasa kama vile wamemuonea, wamemfanya kama mbuzi tu wa kafara, lakini makosa wanayajua yalipo. Ila yule ni mbuzi wa kafara, wamemtoa, watajuana wenyewe. Hata wamlete Guardiola, wamlete Mourinho, wamlete sijui Unai Emery, wamlete Thomas Tuchel, wamlete kocha yoyote kwa kikosi kile. Sisi wakija tukikutana nao tunapiga wanatimua, tunapiga wanatimua. Yaani wao walete tu makocha, watatimua wengi zaidi zaidi ya yule.
Kwa sasa unazungumziaje? Ukiangalia taswira ya Simba, ni kweli wanaweza kupata kocha wa kuweza kuwafikisha na sehemu fulani na hivi wanakaribia kuingia kwenye mashindano ya CAF Champions League. Unaona kuna kocha atastahili kuwafikisha level fulani kwa maoni yako?
Kwa maoni yangu kupata kocha sio shida. Shida ni yani timu uliokuwa nayo. Kocha unaweza ukapata kocha bora tu. Hata Robertinho sio kocha mbaya. Umeona? Isipokuwa timu alionayo ndio ilikuwa mbaya. Yaani timu alionayo ni mbovu. Lazima ukiri makosa. Lazima wakili kwamba timu walionayo ni mbovu. Umeona bwana? Wakae chini wajitathmini.
Kwa ubovu gani ilionayo Simba? Maana wamekuwa wakishinda mechi kadhaa, wameshinda mechi 5 mfululizo wakiwa na kocha Robertinho. Sasa unaona wanafeli wapi? Yani ubovu wao, kikosi chao yani kinafeli wapi? Yani tuelezee zaidi.
Yani wanapofeli, ukitaka kujua yani timu ni mbovu, wenyewe na wenyewe walikuwa wanajua. Huwezi kumfukuza kocha kwa mechi moja. Umeona bwana? Isipokuwa walikuwa wanafahamu tunashinda kwa chupli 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 chupli. Unanielewa bwana? Kwa hiyo ndio maana sasa ilipokuja kupigwa na Yanga sasa ikawa ndio sababu sasa ya kumtimua kocha. Lakini wenyewe walikuwa wanajua kwamba sisi tunashinda kimazabe. Umeona bwana? Sasa imefika wakati wamekutana na Yanga, wameonyeshwa madhaifu yao. Kwa hiyo sasa wanamtoa kocha kama mbuzi wa kafara. Si unanielewa? Lakini madhaifu yao wanayatambua, timu ile ni mbovu. Na mimi nataka niwaambie, tunakwenda kweli klabu bingwa, tunaenda kucheza kwa maslahi mapana ya taifa letu. Nafikiri sijui TFF watawapa room gani ya kufanya labda kupata wachezaji ama sijui labda waje Yanga tuwaazime. Miaka ya nyuma tuliwahi, hata sisi Yanga tuliwahi kuwazima wachezaji Simba. Waje basi angalau tuwape wachezaji wale ambao kwetu sisi wanakosa kosa namba, tuwape, umeona, uende wakaliheshimishe taifa. Vinginevyo inaenda kuja kuwa fedhea kwa timu ile walionayo. Hata wamlete nani, hawezi Simba kutoboa.
Wewe unadhani pale Yanga replacement ya mchezaji anaweza kuwa nani akamreplace pale mchezaji Simba, ukaona anaweza akapata kikosi kwenye first 11 za kwenye squad ya Simba?
Nickson Kibabage anachukua upande wa kushoto wa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe. Si unanielewa bwana? Upande wa kulia Shomari Kibwana anachukua vizuri upande wa Kapombe na anafiti. Katikati Gift Fred anacheza vizuri, anazima vibaya mno. Si unanielewa? Ukienda juu pale juu Zawadi Embo, wewe jamani, Embo jiulizeni, Gift Mauya, Gift Fabinho wa Tanzania anatokea benchi Yanga. Gift si mmemuona mechi ya Singida? Asa ubora ule alionao Gift, nani anaweza kumweka benchi pale Simba? Kwa hiyo ndio maana nasema Simba wana madhaifu ya wachezaji, wachezaji ndio wabovu. Sio kocha. Watatimua kocha, watamtimua msemaji, watatimua kocha wa viungo, watamtimua nani, watatimua Timu ndiyo mbovu, wasifiche. Na mbaya zaidi, Simba wanawakataza mashabiki kutoa maoni yao. Washabiki ndo wenye timu, wacheni waseme panapo na mapungufu, wacheni waeleze timu hii ni mbovu. Watu wanaeleza, wanatengenezwa baadhi ya watu ambao wanapata favor na viongozi, wanaenda kuwachapa viboko mashabiki wenzao wasizungumze kwamba Simba ni mbovu. Haya, leo wamekutana na Yanga. Huwezi kucheza na Yanga ukafanya makosa ambayo ulikuwa unafanya na Mtibwa. Huwezi kucheza na Yanga ukafanya makosa ambayo ulikuwa unayafanya na Ihefu. Huwezi kucheza na Yanga ukafanya makosa ambayo ulikuwa unafanya na Singida Big Stars. Yanga ni timu kubwa, ukifanya makosa inakuadhibu hapo hapo. Wamefanya makosa, tumewaadhibu. Na hapo ndio refa akachezesha kwa 90%. Angemaliza 100 walikuwa wanakula 10. Ukiangalia watu walikuwa wanadaka mipira kama tunacheza rugby.
We usiniambie 10 10.
10 zilikuwa zinawahusu, si unaona?
Ah, we Ija, hebu kuwa serious bwana.
10, nakwambia 10 walikuwa wanakula 10. Na nataka niwaambie kwa Yanga hii ya Engineer Hersi Said, wasipobadilisha mfumo wa uendeshaji wa klabu yao wakatoka kule kwenye uzamani, watafungwa 5-5, 7-7 mara nyingi zaidi ndani ya miaka 5 hii inayokuja.
We, kwa hiyo sasa hebu naomba nikuulize ndugu yangu Ija Temo. Unadhani uongozi wa Simba unafeli wapi? Yaani kipi kinachofeli pale mpaka unaona yani kuna kashikashi leo Mangungu mara hapa eleweki, mara kuna ugomvi na Mo, mara nini? Yaani kashikashi zimekuwa ni nyingi. Unadhani wanafeli wapi kwenye uongozi wa juu?
Uongozi wa juu umefeli kwa sababu unajua lazima uendane na utaratibu ambao mmejiwekea. Utaratibu waliojiwekea kwenye katiba ya Simba sio kinachofanyika ni kingine. Si unanielewa? Leo hii tumekuta eti mtu anaitwa rais wa heshima. Rais wa heshima, sawa, unaweza kuwa rais wa heshima hata kwenye chuo kikuu, unaweza kuwa rais wa heshima kwenye taasisi. Sasa lakini huwezi kuwa na maamuzi ya mwisho. Wenye Simba yao wapo. Unajua kuna siku au kuna mwaka mmoja Swedi Nkwabi alijiuzuru na akawaambia muda utazungumza, na sasa hivi muda unazungumza. Si unanielewa? Aliwaambia kwamba muda utazungumza, na leo hii sasa kweli inaonyesha kwamba muda unazungumza. Huwezi kufanya vitu vya kizamani katika mpira wa kisasa. Mpira wa kisasa unataka uende kisasa zaidi. Maswipa, magolikipa kama kina Djigui Diarra wanaona kabisa bwana, nani msumbufu? Kibu Denis. Naenda kufika, nikifika naenda kwa maslahi ya timu. Nyekundu ama nikigusa mpira na yeye anatoka. Na akatoka, ndio maana Diarra akakwambia akili kubwa.
We, kumbe ile ilikuwa sio bure bwana, ilikuwa ni haya, usiniambie.
Sio bure. Maswipa, magolikipa wenye akili kubwa wanacheza vile.
We, kwa hiyo akili ilikuwa sio bure pale anafanya hivi Diarra mimi imetumika.
Matokeo ni akili kubwa. Mgeni rasmi anatoka anachechemea.
Ba.
Hiyo ndio Yanga mzee.
Kumbe ni Diarra.
Djigui Diarra screen protector.
We, usiniambie.
Ndio hivyo.
I say hizi za chini ya kapeti hizi.
Hizo ndio nakwambia, huo ndio mpira wa kisasa. Sasa wenzetu kuanzia kwenye usajili wanaenda wanapiga wanachama wao. Wanawapiga. Tumemleta eti wewe mtu unakaa eti tumekaa tumeongea na Samuel Oteo kabla ya kumsajili huyo Onana, akatwambia hiyo ni mashine. We
Si ananogesha.
mashine ya Kikameruni ikacheze Rwanda.
We, si ananogesha msemaji bwana.
Sasa kunogesha si ndio uongo? Unapamba nyeusi iwe nyeupe, huo ndio uongo huo, unawadanganya watu. Na mbaya zaidi maskini washabiki wa Simba, ndio maana Mheshimiwa Lage aliwaambia nyinyi yote ni mbumbumbu.
Kwa nini?
Si ndio kama hivyo? Mtu nyeusi anakuambia nyeupe na wewe unakubali hii nyeupe. Si ndio mbumbumbu wenyewe? Jambo ambalo linaonekana kwamba hii timu ni mbovu, lazima tuseme. Sasa wewe mtu anakuja anakuambia bwana tu eti Onana anatoka ligi ya Rwanda. Rwanda kuna ligi? Rwanda ingekuwa ligi bora angeshine Sapong. Katoka Rwanda na goli 19. Kaja hapa kafanya nini? Kwa hiyo Rwanda, ligi ya Rwanda huwezi kuifa, yani Rwanda ligi yao kuu haiwezi kufanana hata na championship ya Tanzania.
Oh, sawa. Basi Ija, hebu tuzungumzie mchezo wa kesho.